Mgombea wa ugavana katika kaunti ya Machakos na tiketi ya Maendeleo Chapchap Francis Maliti amepata pigo kubwa baada ya mgombea mwenza wake Rose Wambua kuamua kumuunga mkono mwenzake wa CCU Nzioka Waita.
Ya Nzioka na Suluhu. Wapi makofi kwa
Rose Wambua alitoa tangazo la kujiondoa kama mgombea mwenza katika eneo bunge la Kangundo ambapo alipokelewa rasmi na Nzioka Waita, huku wafuasi kutoka pande zote mbili wakiidhinisha. Hatua hiyo ilimpa Waita kiinua mgongo kikubwa, ikizingatiwa kuwa Rose ana ushawishi mkubwa maeneo haya ya Kangundo ambapo aliwahi gombea ubunge wa eneo hilo.
Rose akafanya nini? Sio Kangundo peke yake, nimetembea kabisa Machakos. Nimeambia watu wa Machakos tuame sasa. Tuame sababu hapa ndio tuko na the leadership ya Machakos ile itatuweza. Tuame, tusiharibu kura zetu, kupeana kule mara watu hata hawajasoma, tupeane kule mashida mingi sana, tuharibu kura. Nasema tuweke kura zetu zote kwa poti moja, ndio bila shaka tarehe tukipiga kura tarehe 9, tukipigia Gavana Waita tutapata gavana ule mpya, ule anajua kazi, ule atatutendea mapya na mambo mazuri Machakos County.
Kwa mujibu wake, Rose Wambua alifikia matamanio haya baada ya utafiti wa kina na kubaini kwamba Waita alikuwa na manifesto bora kwa wananchi wa kaunti ya Machakos ambao waliteseka kwa miaka 10 iliyopita katika uongozi unaoondoka.
Consideration pale nilikuwa mnapajua, nikaangalia vile maneno ilikuwa inafanyika, nikafanya comparison, nikaangalia maneno ya Nzioka Waita, level yake ya management na administration na masomo na vile ameendelea and what he has done and where he can take us. Na nikaangalia pale tulikuwa, ile mashida ilikuwako, nikaona hiyo mashida kuanza kutatua na watu wa Machakos, sababu mashida already iko, nikaona itakuwa ngumu sana. Kwa hivyo nikaona iko hiyo uchafu yote sitaweza bebana nayo.
Akizungumza baada ya kumkaribisha Rose Wambua katika timu yake, Nzioka Waita alimhakikishia usalama katika uongozi wake kama gavana ajaye wa Machakos. Wakati huo huo, alimkashifu mgombea wa UDA Johnstone Muthama kwa kusema miaka yake haimpi nafasi ya uongozi wa kaunti. Brian Nzioki, Undugu TV.